Kwa nini maisha yako yanaharibika kila unapokaribia mafanikio? Kwa nini kila unapopata motisha kuna mtu mmoja anayekuzimia nguvu? Mtu anayekufanya uanze kujidoubt, kuogopa, kuchoka au kuona maisha hayana maana. Sasa sikiliza hii kwa makini. Watu wengine hawaingii kwenye maisha yako kuleta amani, wanaingia kuhamisha giza lao kwenye maisha yako. Na ukikaa karibu nao muda mrefu, utaanza kuzama bila hata kugundua. Katika kitabu maarufu sana cha The 48 Laws of Power, kuna sheria moja ambayo watu wengi huipuuzia, lakini ndiyo inayoharibu maisha ya watu wengi kimya kimya. Sheria ya 10 inasema, Infection, avoid the unhappy and unlucky. Yaani, epuka watu wenye negative energy, mikosi, drama na tabia za kuharibu maisha. Na hii siyo superstition, hii ni psychology. Kwa sababu hisia za binadamu zinaambukiza. Ukikaa karibu na mtu anaye hasira kila siku, utaanza kuwa na hasira. Ukikaa karibu na mtu anayelalamika kila saa, utaanza kuona maisha ni mabaya. Ukikaa karibu na mtu asiye na direction, hata wewe utaanza kupoteza mwelekeo. Watu wengi wanafikiri wana nguvu sana kuathiriwa na wengine, lakini ukweli wa kisaikolojia ni huu: ubongo wa binadamu hukopi energy ya mazingira yake bila ruhusa yako. Kuna watu ambao kila wanapoingia sehemu, amani inaondoka. Kila kitu kwao ni shida. Kila mtu ni adui. Kila opportunity inaonekana haiwezekani. Na jambo la hatari zaidi ni hili: hawajiwasilishi kama sumu, wanajiwasilisha kama marafiki, kama ndugu, kama watu wanaohitaji kueleweka. Lakini polepole wanaanza kukuambukiza hali yao ya akili. Unaanza kupoteza motisha. Unaanza kuahirisha ndoto zako, unaanza kuona maisha kwa giza lile lile walilonalo wao. Na mbaya zaidi, unaweza usigundue kinachoendelea. Saikolojia ina kitu kinaitwa emotional contagion. Hii ni hali ambapo emotions za mtu mmoja zinaambukiza wengine. Ndiyo maana ukikaa na watu wanaocheka sana, unaanza kuwa cheerful. Ukikaa na watu wenye stress sana, mwili wako unaanza kuchoka. Ukikaa na watu wa drama, akili yako inajaa vurugu hata kama ulikuwa na amani. Ubongo wako una mirror neurons. Hizi ni seli zinazofanya ubongo kuiga energy ya waliokuzunguka. Ndiyo maana watu wenye mafanikio huchagua marafiki kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu wanaelewa sio kila mtu anayekaa karibu nawe anataka kukuona ukikua.
Fikiria una rafiki ambaye kila mkiongea ana matatizo, analalamika, anasema maisha ni magumu, anasema hakuna watu wa kuamini, anasema biashara zote ni scams, anasema hakuna anayefanikiwa kwa njia safi. Mwanzoni unaweza kumwonea huruma, lakini baada ya miezi kadhaa unaanza kuogopa kujaribu vitu vipya. Unaanza kuwa negative bila kujua. Unaanza kuona kila opportunity kama danger, na hapo ndipo maisha yako yanaanza kufa pole pole. Sio kwa sababu wewe ni dhaifu, bali kwa sababu energy yake imehamia ndani yako. Watu wenye nguvu wanaelewa kitu kimoja muhimu: kulinda akili yako ni muhimu kuliko kulinda pesa zako, kwa sababu ukiharibu mindset yako, hata pesa zitapotea. Ndio maana hawakai kila sehemu, hawafungui moyo wao kwa kila mtu, hawaruhusu drama iingie kwenye akili zao, na hawajisikii guilty kuondoka kwa watu wanaowachosha emotionally. Ukweli mchungu ni huu: huwezi kupaa juu ukiwa umezungukwa na watu wanaopenda kukaa chini. Kuna watu ambao kila mahali wanapopita kuna vurugu. Kazini wana ugomvi, kwenye mahusiano wana drama, kwa marafiki wana matatizo, kwa familia wana migongano. Na ukisikiliza vizuri, kila mara wao ndio victim. Lakini psychology inasema kama kila sehemu kuna shida, labda shida si dunia, labda shida ni huyo mtu. Na ukikaa karibu naye sana, mwisho utaingia kwenye mzunguko wake wa chaos. Watu wengi wenye moyo mzuri huingia kwenye mtego huu. Wanaamini wanaweza kuwaokoa watu wenye negative energy, lakini kuna ukweli mmoja wa maisha: huwezi kumwokoa mtu ambaye anapenda kuzama.
Baadhi ya watu hawataki solution, wanataka audience ya kusikiliza maumivu yao kila siku, na ukikaa hapo muda mrefu watakumaliza nguvu zako za ndani. Polepole utaanza kuchoka emotionally, kupoteza confidence, kukosa focus na hata kujiuliza kama ndoto zako zinawezekana kweli. Kwa nini watu wenye nguvu huchagua mazingira yao? Kwa sababu wanaelewa siri hii. Mazingira huumba identity yako. Ukikaa na watu wenye discipline, wenye maono, wenye amani, wanaopenda kukua, na wewe utaanza kubadilika. Lakini ukikaa na watu wa lawama, watu wa wivu, watu wa drama, watu wanaochukia mafanikio ya wengine, polepole pole akili yako itachafuka. Na jambo la kutisha ni kwamba hii hutokea kimya kimya. Sheria ya 10 haimaanishi uwachukie watu, hapana. Inamaanisha jifunze kutambua nani anakupa nguvu na nani anakupokonya nguvu zako. Sio kila mtu anastahili access kwenye akili yako, sio kila mtu anastahili kukaa karibu na ndoto zako. Kwa sababu ndoto kubwa ni kama moto. Ukiziweka karibu na watu wenye upepo wa negativity, zitazimika. Na labda sababu maisha yako hayasongi mbele si kwamba huna uwezo, labda umezungukwa tu na energy inayokufanya usishindwe kuona nguvu ulionayo. Jiulize leo, ni nani anakupa amani na ni nani anakupokonya mwanga wako? Kwa sababu maisha yako ya kesho yataamuliwa sana na watu unaowaruhusu karibu nawe leo. Kama umefika hapa, andika kwenye comments, "Nalinda akili yangu." Like video hii, share na mtu anayehitaji kuona ukweli huu na subscribe kwa maudhui zaidi ya psychology, power, mindset na sheria za mafanikio. Mpaka video ijayo, linda energy yako, linda akili yako, linda maisha yako.